Uhali gani mtazamaji wa NEC TV, karibu sana katika kipindi cha magazetini leo, kipindi ambacho kinakupa fursa ya kufahamu yale yaliyojiri katika magazeti ya siku hii ya leo, tukikusomea habari zilizojiri katika kurasa za mbele na kurasa za mwisho zinazoandika habari za michezo na burudani. Mimi naitwa Hussein Makame, nikukaribishe sana mtazamaji wa NEC TV siku hii ya leo ya Ijumaa Februari 2 mwaka 2018. Tumejiwa hapa na magazeti mbalimbali ambapo tutakusomea habari zilizojiri katika magazeti haya. Naanza kukamata gazeti la Habari Leo katika ukurasa wake wa kwanza kuna habari ikisema Magufuli akerwa na dosari za mahakama, ni habari ikiandikwa kwa kirefu katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Nyingine ikisema wabunge wasema mkataba wa Mlimani City uvunjwe, ni habari kutoka huko Dodoma bungeni, na laini za simu sasa kusajiliwa kwa kidole. Hii ni habari ikiandikwa kwa kirefu katika ukurasa wa 27 gazeti hili, na habari ikisema nyingine, wafanyakazi mifuko ya jamii hawatapoteza ajira. Hili ni gazeti la Habari Leo likiandika katika ukurasa wake wa kwanza na ukipamba na habari picha ikionyesha Rais John Magufuli akiwa na Jaji Mkuu Profesa Ibrahim Juma watatu kushoto hapa, na Jaji Mkuu wa Zanzibar Othman Omari Makungu wa pili kulia hapa, na Naibu Spika Dr. Tulia Ackson, Waziri wa Sheria na Katiba Profesa Palamagamba Kabudi wa pili kushoto hapa, na pamoja na majaji wastaafu baada ya kuhutubia maadhimisho ya siku ya sheria uwanja wa Mahakama Kuu Dar es Salaam jana. Nikimwona kwa mbali hapa jaji mstaafu Damian Lubuva aliyekuwa mwenyekiti wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi akionekana katika picha hii. Ni gazeti la Habari Leo katika ukurasa wake wa mbele. Kamate gazeti la Mwananchi katika ukurasa wa kwanza kuna habari ikisema majaji wanaokula bata kikangoni. Hii wanaokula bata imewekwa katika vifunga semi, kwa hiyo ikionyesha kwamba si maana hiyo ya kula bata, usije kadhani kwamba wanakula nyama ya bata, hapana, wanaokwenda kupumzika huko nje ya nchi ni wale wanaoomba vibali kwenda likizo uhaibuni wakisema watajigharamia. Rais Magufuli asema huwa anafuatilia nani amehusika kulipa hoteli za gharama za juu. Hii ni habari ikiandikwa katika ukurasa huu wa kwanza ukiongoza gazeti hili la Mwananchi. Habari nyingine ikisema Chadema mtegoni uchaguzi Kinondoni, na mradi wa Mlimani City wawasha moto bungeni. Habari nyingine ikisema Zanzibar yataja sababu za matokeo mabaya ya kidato cha nne. Unaweza kulipata gazeti hili la Mwananchi ukafahamu ni sababu gani hizo, na ikionyesha hapa shule 10 za mwisho katika kitaifa kwa asilimia kubwa kabisa zikitoka huko katika visiwa vya Zanzibar. Dr. Kigwangalla atoa matamko 8 ndani ya miezi 4, na habari nyingine ikisema meli ya Malaysia yakamatwa Mtwara yatozwa shilingi milioni 770. Hili ni gazeti la Mwananchi, niliweke pembeni, nikamate gazeti la Mtanzania. Gazeti la Mtanzania katika ukurasa wa kwanza linaongoza na habari ikisema AG ANG'OLEWA, JPM amtumbua usiku baada ya kuchambua ofisi yake, kuchelewa kutunga kanuni za sheria zinazopitishwa na bunge kuhamisha wanasheria wa serikali kwa Mponza. Sasa mwanasheria mkuu wa serikali ni Dr. Kilangi, naibu wake ni Ngwembe. Ni habari hii ikiandikwa katika ukurasa huu wa kwanza, ikipamba ukurasa huu wa kwanza gazeti hili la Mtanzania. Bunge laibua madudu kila kona. Hayo madudu yameonyeshwa katika vidokezo hapa, ikionekana mkataba tata wa polisi kuagiza magari 777 India, 181 yamefika, fedha taslimu shilingi asilimia 40 zimelipwa. Pride kuondolewa katika mazingira tata kwa msajili wa hazina. Haya, jambo la tatu ni milioni 520 za alati kuyeyuka katika mazingira yasiyoeleweka. Serikali inadaiwa na mifuko ya jamii shilingi trilioni 1.6. NSSF pekee inaidai shilingi bilioni 513. Ni moja katika hayo madudu inayotajwa katika gazeti hili la Mtanzania katika ukurasa wake wa kwanza ikisema bunge laibua madudu kila kona. Raila Odinga atoa kauli mpya baada ya kujiapisha. Ni habari hiyo ikiandikwa katika ukurasa huu wa kwanza wa gazeti hili la Mtanzania. Mbunge walipua wenzake wanaotelekeza watoto, ni habari kutoka huko bungeni mjini Dodoma. Nileke pembeni gazeti hili la Mtanzania na sasa nilikamate gazeti la Nipashe. Katika ukurasa wa kwanza gazeti la Nipashe linaongozwa na Habari ikisema JPM ashangaa majaji kumudu likizo Ulaya mwezi mzima. Ni habari ikiandikwa katika ukurasa huo. Kwanza kuna habari picha hapa zikipamba Rais Magufuli akionekana na Jaji Mkuu Profesa Ibrahim Juma hapa. Ufisadi mwingine mikataba polisi imeshaelezwa katika gazeti lililopita, na serikali ya banwa madudu mkataba Mlimani City, sababu PPF PSPF la LAPF kuwa moja imetajwa katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Nipashe. Nadhani utalipata gazeti hili ili uweze kufahamu ni sababu gani hizo. Nileke pembeni gazeti la Nipashe, nikamate gazeti la Uhuru, gazeti la Chama cha Mapinduzi, ikisema ufisadi wa kutisha waibuliwa bungeni, ni kwenye ununuzi wa magari ya polisi, mamilioni yatafunwa Arati bila kibali, Mlimani City Pride zipo kikangoni. Ni habari ikiandikwa katika ukurasa huu wa kwanza wa gazeti la Uhuru. Habari nyingine ikisema waziri akamata meli aipiga faini milioni 770, Rita yapiga stop ulaji mabilioni TBL, na habari picha ikionekana katika ukurasa huu wa kwanza wa gazeti hili la Uhuru ikionekana muonekano wa barabara za juu zinazoendelea kujengwa makutano ya barabara za Nyerere na Mandela Tazara jijini Dar es Salaam. Picha hii imepigwa hiyo jana. Inaonekana hapa madaraja haya ya juu yakionekana kuvutia kabisa katika eneo hilo la Tazara. Niliweke pembeni gazeti hili la Uhuru na nikamata sasa gazeti la Daily News. Katika ukurasa wa kwanza gazeti hili kuna habari ikihusiana na siku ya mahakama hiyo jana, ambapo majaji wanaokwenda likizo nje ya nchi waibua maswali kwa Rais Magufuli. Ni habari ikipamba ukurasa wa kwanza na ikipamba na habari picha ikionyesha viongozi mbalimbali waliohudhuria katika siku hiyo ya jana. Vile vile kuna habari ikisema mahakama ya okoa shilingi bilioni 60 kwa kuharakisha usikilizaji wa kesi. Ni habari nyingine. Na habari nyingine kutoka kule bungeni Dodoma ikisema timu ya bunge yataka mikataba mitatu ikaguliwe. Ni habari hii ikiandikwa katika ukurasa huu wa kwanza gazeti hili la Daily News. Na sasa niweke pembeni nikamate gazeti la The Citizen. Katika ukurasa wa kwanza gazeti hili kuna habari ikizungumza ikisema Magufuli aeleza sababu za kurudi nyuma kwa sekta ya mahakama. Hii ni habari ikiandikwa katika ukurasa huu wa kwanza, na habari picha iliyoko katika ukurasa huu wa kwanza gazeti la The Citizen inamuonesha waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki Augustine Mahiga, balozi huyu, na balozi wa Korea ya Kusini Mheshimiwa Matilda Masuka. Vile vile wanaonekana viongozi hapa akiwemo katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa aliyepita Ban Ki-moon, na anaonekana hapa naibu waziri wa mambo ya nje wa Korea ya Kusini Lim Sung Nam anaonekana katika picha hapa. Alafu picha hii hapa juu ikiandikwa ikiwa na maneno yanasema Tanzania yafungua ubalozi Korea ya Kusini. Habari njema hii kwa wanadiplomasia. Ni habari ikiandikwa katika ukurasa wa kwanza gazeti hili ni la The Citizen. Katika ukurasa wa kwanza gazeti la The Guardian kuna habari ikizungumzia maadhimisho ya mahakama ikisema majaji wanaokwenda nje ya nchi kupumzika wazua maswali, asema Magufuli. Na habari nyingine ikizungumza ikisema Watanzania wawili wafungwa jela miaka 42 kwa kujihusisha na biashara ya kuwauza walemavu. Ni habari mbaya kabisa ikiandikwa katika ukurasa huu ikitoka kule Nairobi nchini Kenya. Hili ni gazeti la The Guardian inatuhitimishia habari zilizoandikwa katika kurasa za mbele za magazeti haya, na sasa twende tukaangalia habari za michezo na burudani zimezungumza nini katika kurasa za mwisho. Nalikamata gazeti la Habari Leo katika ukurasa wa mwisho habari za michezo, Singida ya mwadhibu Mkongo. Ni klabu ya Singida United imemsimamisha kwa muda usiojulikana mshambuliaji wake raia wa Kongo DR Kambale Salita kwa kosa la utovu wa nidhamu. Coastal Union kete muhimu ni habari ikiandikwa katika ukurasa huu wa mwisho wa gazeti hili la Habari Leo, na habari zikiandikwa katika ukurasa wa mwisho wa gazeti la Mwananchi, habari za michezo, Okuchirwa moto bado mdogo, ni habari hii ikipamba ukurasa huu wa mwisho. Coastal Union KMC mlale adui mwombe njani, habari ikizungumzia hitimisho la michuano ya ligi soka daraja la kwanza ikitarajiwa kupigwa hii leo na wakitafutwa washindi wa kupanda daraja katika msimu ujao. Na inaonekana hapa habari picha ikimuonyesha mshambuliaji wa Simba Emmanuel Okwi. Katika ukurasa wa mwisho wa gazeti la Mtanzania kuna habari za michezo ikisema ni Coastal JKT Mlale au KMC leo, ni habari ikiandikwa katika ukurasa huu wa mwisho.
Luim aeleza Singida ilivyonusurika kipigo, ni habari kiandikwa katika ukurasa huu wa mwisho gazeti hili la Mtanzania. Nilike pembeni na nikamata sasa gazeti la Nipashe kwa upande wa michezo. Lwandamina asema Lipuli watakufa mapema, asema kikosi chake kimejipanga kutorudia makosa, ni habari ikiandikwa katika ukurasa huu wa mwisho. Simba yazikamata mbinu za Wajibuti, ni habari nyingine ikiandikwa katika ukurasa huu wa mwisho. Nilike pembeni gazeti hili la Nipashe, nilikamata gazeti la Uhuru. Kwa upande wake wa michezo, gazeti la Uhuru kuna habari ikisema Simba yatangaza hali ya hatari, lakini hali ya hatari hii sikutishe mtazamaji wa NEC TV, ni ya kawaida tu kwa upande wa mambo ya michezo haya ya soka. Yanga Lipuli za kamiana, na habari nyingine ikisema Mkongo asimamishwa Singida United, England usajili wa Komba shilingi bilioni 480 kwa siku moja tu. Ni habari kutoka huko nchini England, na nimekamilisha habari za michezo na burudani katika kurasa za mwisho za magazeti haya yaliyotufikia hapa studio za NEC TV. Basi kufikia hapa niseme sina la ziada. Kumbuka kampeni za uchaguzi mdogo katika majimbo mawili na kata 9 zinaendelea. Kwa hiyo wewe ambaye unahusika katika majimbo ya Siha pamoja na jimbo la Kinondoni, basi jitahidi uweze kuhudhuria katika kampeni hizo ili uweze kujua mbivu na mbichi, mgombea nani atakufaa kukuongoza hadi mwaka 2020 na nani ambaye unaona bado hajakidhi viwango kwa ajili ya kukuongoza kuweza kutimiza matakwa yako katika kukuletea maendeleo. Mimi naitwa Hussein Makame, sina la ziada kutoka hapa studio na kutakia weekend njema. Kumbuka leo ni Ijumaa, nikutakia vile vile Ijumaa karimu.